Ya Kanyari.
Kanisani kuanzia saa 8.
Ya mwenye alimsukuma.
Tutakula pamoja,
Na Kanyari ako na do. Ah, Kanyari atalea watoto.
Nako na do.
Konge ukori Kanyari atalea watoto. Oneni mali za Kanyari.
Hao watu.
Ile gari ni ya road show ya Kanyari.
Nini iko ndani kidogo.
Acha nikae hapa nje kwanza nipeleke watu live bila chenga.
Acha nione kama nani yako huko.
Eh? Unasikia huko kuko na wimbo za copyright, huko kuko na wimbo za copyright zenye staki. Eh. So guys, hivi ndivyo kuko, tuko ndani. Tumeshafika. T-Master mwenyewe Safara Gathimiti ako ndani ya ground. Tuko hapa. Unaona TikTokers wako huku wamejaa huku. Guys, this is the current situation right now.
Saa 8. Asante.
Hivi ndivyo mambo iko.
Asante sana, asante kwa majina yangu.
Ule ni mama ya Kanyari anashuka gari, mnaona?
Niko na huzuni sana kama vile unajua mama watu wangu alifariki na mama watu wangu vile amefariki, niko na memorial leo, yaani watu wote wanapatana hapa kanisani kuanzia saa 8, tutakula pamoja.
Ule ni mama ya Kanyari anashuka gari. Hello guys, Safara Gathimiti hapa manze. Tumefika Salvation Healing Ministry pale kanisa ya kinabii Prophet Kanyari. Leo ndio kuna candle lighting ya Betty Bayo pale kwa Kanyari. Na nilikwambia T-Master Safara Gathimiti amesharani. I'm your officially T-Master manze, tumefika jo. Tumekuja candle lighting ya Betty Bayo huku kwa Kanyari manze. Na nikiangalia pale unaona watu wameanza kufika na pikipiki, unaona watu wameanza kufurika. Tuko place inaitwa Njiro. Njiro iko pale, Kayole Junction iko pale. Hapa ni Srota. Kwako kamteremko tu hapo, kwako kamteremko. Hapo ndipo tuko manzi. In few minutes nakwambia candle lighting ya Betty Bayo inaanza, na nacheki watu huko wamedungia white and black. Ukiangalia hapa kuna watu wanaingia pale, mademu wanaingilia ile side. Wamedunga white and black guys. So bado hapa tuko na msanii mmoja wa nguvu DJ. Pia yeye amekuja kwa candle lighting ya Betty Bayo. So guys manze, mko very welcome. Wenye muharakishe, wenye mko kwa njia. Sawa? Unaona pikipiki zinafika zikiingia, hata huyu madamu najua ameenda huko, acha uone. Huko ndiko wanaingia. So guys, tuko hapa kwa kanisa ya Kanyari. Alisema leo ndio kuko na candle lighting ya Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa ex wake, lakini Kanyari aliamua atamfanyia bado. Unaona hata hao ndio wanaenda huko. Kama kawaida, T-Master niko hapa kukupatia chai moto moto vile kunaendelea, na hivyo ndivyo kuko. Wacha tuongee na huyu msanii tusikie na yeye anakumbuka Betty Bayo na nini, kama kawaida. Yeah.
Hello guys, naitwa DJ Woodruff Kenya. Hapa tumefika kwa Kanyari, Prophet Kanyari. Tumekuja candlelighting ya Betty Bayo na huyu alikuwa msanii wetu from Mlima Mount Kenya na Kenya at large na diaspora. So tumekuja leo for her respect na we are hoping by the way watu wanaanza kuingia na this is the time sasa preparation ziko, tuingie ndani na tuongee na wao, tusikie na wao venye watasema about Betty Bayo. Yep.
Yes. Wewe unakumbuka Betty Bayo na ngoma gani?
Betty Bayo akona ngoma mingi mpaka nikiwa shule. But 11th hour ndio sasa hiyo ndio ngoma ya mimi nakumbuka aliwahi kufanya na ikakuwa blow away like nini, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kunini pale hivyo na tukamjua. So mangoma ni mingi 11 hour la, la, la. Sasa siwezi kumbuka lyrics lakini ni mingi sana na tunaheshimu tu like Mungu alifanya kutenda kwake na we are hoping for the best like nini tu condolence na familia na tuwapee pole sana kwa kuwa wamempoteza mwanamke ambaye ni bomba, mwanamke ambaye yani she's a legend, tuseme hivyo. Na
Sasa hii candle lighting leo inafanyikia wapi?
inafanyikia jana tuliwanga pale kwa CC, kwa anaitwa Wanderi, Pastor Wanderi CCF Kiambu. Leo iko kwa church ya Pastor Kanyari hapa Njiru Strota. Sasa ndio tumekuja na sisi tumheshimu, nini tufanye hiyo candlelighting na ni yes.
Kabisa kabisa. So guys, Ndio huko kwa Kanyari tumefika. Salvation Healing Ministry, kanisa la kinabii. Huku ndiko candle lighting iko officially. Tunaona watu wamejifikisha. Na Kanyari mpaka kona gari ya maji. Kanyari mpaka kona gari ya nini?
Haya bado siku
Za kuhaya. Na kona Kanyari
na hiyo ya kuuza for sale.
Mpaka kona za gari za kuuza.
Ile. Kuna gari mpaka ya kuuza.
By the way, Kanyari amejipanga. Kanyari anaweza lea watoi.
Huyo mwanaume ako na kichele, amejipanga proper.
Hebu ambia wase kenye unajionea. Ai, hata inakuja huku.
Tunaona mpaka kuna nini?
Wewe ndio hii ya church ya Kanyari, cheki.
Na ni ya church. Ya Kanyari. Oh, hey, Kanyari ako na kichele. Huyu mwanaume ako sawa.
Mama watu wangu vile amefariki, niko na memorial leo,
Wewe ndio hii gari ya Kanyari inaingia kwanza ya road show.
kanisani kuanzia saa 8. Tutakula pamoja, tutakunywa pamoja, tutaongea. Wakubwa wa serikali watakuja, wakubwa wa serikali watakuja. Kwa hivyo unanisikia, simamisha shughuli zako zote. Njoo kanisani leo saa 8, tutakuwa na memorial ya mama ya watoto wangu ambaye ni Betty Bayo, ambaye amenizalia watoto wawili, ambaye alifariki na ugonjwa wa kansa, na pia nitakuwa naongelea kuhusu ugonjwa wa kansa. Kwa hivyo leo saa 8, kama unanipenda na kama unajua nimekuwa wewe ni msaada kwa wewe ni msaada
Huyu ni mamake Prophet. Huyu ni mamake Prophet. Naona una shoot. Huyu ni mamake Prophet mwenye anakuja na hii gari.
Oh, ni mamake.
Huyu ni mamake.
na unajua mimi nimekuwa msaada kwa maisha yako, njoo saa 8 tuomboleze, tutakula pamoja, tutakunywa pamoja,
So guys, kuko hivyo, tuko ground, tuko ground.
mambo ya Injili. Njoo saa 8.
Mambo vipi brother? Huyu ni mama ya Kanyari anaingia.
Asante sana, asante sana. Majina yangu ni Nabii Daktari Victor Kanyari. Niko na huzuni sana, kama vile unajua mama ya watoto wangu alifariki.
Huyu ni mama ya Kanyari anaingia guys.
Mama wa watoto wangu vile amefariki, niko na memorial leo, yaani
Wameipeleka wako mpaka live.
Huyu ni mama ya Kanyari.
kanisani kuanzia saa 8 tutakula pamoja, tutakunywa
Ya mwenye alimchukua.
Na Kanyari ako na do.
pamoja.
Kanyari atalea hawa watoto.
Nako na do.
Konge ukori Kanyari atalea hawa watoto. Oneni mali za Kanyari. Ile gari ni ya road show ya Kanyari.
Kwa hivyo
Nini iko ndani kidogo.
Acha nikae hapa nje kwanza nipeleke watu live bila chenga.
Acha nione kama nani yako huko.
Unasikia huko kuko na wimbo za copyright, huko kuko na wimbo za copyright zenye staki. So guys, hivi ndivyo kuko, tuko ndani. Tumeshafika. T-Master mwenyewe Safara Gathimiti ako ndani ya ground. Tuko hapa. Unaona TikTokers wako huku wamejaa huku. Guys, this is the current situation right now.
pamoja, tutakunywa pamoja, tutaongea. Njoo saa 8. Asante.
Hivi ndivyo mambo iko.
Asante sana, asante sana. Majina yangu ni Nabii Daktari Victor Kanyari.
Ule ni mama ya Kanyari anashuka gari, mnaona?
Niko na huzuni sana, kama vile unajua mama ya watoto wangu alifariki, na mama wa watoto wangu vile amefariki, niko na memorial leo, yaani watu wote wanapatana hapa kanisani kuanzia saa 8.
Ule ni mama ya Kanyari anashuka gari.
Tutakula pamoja.
So guys, mnaona this is the current situation right now. Tunaona TikTokers wamefika na ile gari inazunguka ikiambia watu kuhusu hiyo memorial. Unaona ile gari inazunguka ikiambia watu kuhusu memorial leo. Na nitawaingiza huku ndani sana nionyeshe vile mambo inaendelea. Bila mambo inaenda live bila chenga. Unaona? Content creators wamefika, tunaona watu wengi wamefika guys, as you can see. Mambo ni live bila chenga, ndio hiyo gari imeingia. Unaona guys vile kuko hapa. T-Master mwenyewe Safara Gathimiti ako hapa kuwapa udaku zaidi vile inachipuka, kuwapatia chai. Gathimiti mwenyewe T-Master anawapeleka live bila chenga. Mi nilisema nawapeleka live bila chenga. Unaona vile mambo yako. Mambo yako vulai. Tuko wapi kwa Kanyari? Betty Bayo candle lighting yake ina few itakuwa inaanza, in few itakuwa inaanza candle lighting yake. Kicheki pale kuna watu wanahabari, unaona wako gangare, hawa ni wanahabari wako huku gangare. Pale unaona Jude Magambo in white. Manzi wa Meru hapo. So kitu inatuma nisingie pale ndani kwanza ni hizo wimbo za Betty Bayo zinaimba ziko na copyright.
Lakini nataka ukuwe live bila chenga kwenye hii mitambo ya Kenya 360 News kwa sababu nitakujulisha vile hali ilivyo. Lakini guys, kuongea ukweli, Kanyari is a rich man. Ukiangalia hizi ni magari zote za Kanyari. Kanyari hazishindwe kulea watoto. Mnaona? Na hii ni kayadi yake bado unaiona. Kuna hizi gari zote unaona hapa. Hizi zote manze. This man is very blessed man. Na hivyo ndivyo hali ilivyo. Sasa tuko live bila chenga na in a few tutakuwa tunakujulisha vile mambo itakuwa inaenda pale ndani, but hivyo ndivyo mambo iko vulai.